Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi farada as-salata ala ibadihi wa ja'alaha min al-islami ruknan kabira wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq shahidan wa mubashiran wa nadhira fa'anzir tarik as-salati bil adhabi wa a'adda lahu jahannama wa sa'at masira wa bashara man hafadha 'alayha bisa'adati biqawlihi qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala mawahibil in'ami wal ihsan wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allahul azim ad-dayan wa ashhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah sayyid waladi Adnan. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahabihi kullama dhakaraka dhakirun. Usikum ibadallahi wa iyaya bi taqwallahi amma ba'd. Faya ayyuhal ikhwatul muslimun. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu Waislamu katika jambo zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tumefaradhishwa juu yetu swala tano usiku na mchana. Nazo hizo swala tano zinajulikana katika umati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamurisha tusali hizo sala tano kwa wakati wake maalumu kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kwamba atatupa thawabu nyingi kwa wale wenye kusali sala zao kwa wakati wake. Ndugu Waislamu, jueni kwamba sala ndiyo ufunguo mkubwa katika dini ya Kiislamu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ni ajabu iliyoje leo mwanadamu kufaradhisha sala tano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaacha kusali bila ya sababu yoyote wala udhuru wowote. Hakika mwenye kuacha sala hana faida yoyote katika hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali iliyo bora ni sala inayosaliwa kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Hakika swala humtakaza. Hakika swala humkataza mtu katika mambo mabaya na mambo machafu. Ndugu Waislamu, sala ndiyo amali ya kwanza kabisa itakayoangaliwa siku ya Kiyama baada ya shahada mbili. Na ikiwa swala yako ni sahihi, na inshallah amali zako zote zitakuwa ni sahihi, na ikiwa swala yako itakuwa ni batili, na amali zako zote zitakuwa ni batili. Ndugu Waislamu, jueni kwamba mwenye kuacha sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamkubali mtu funga yake wala zaka yake atakayotoa wala hija yake haikubaliwi wala amali yake yeyote njema atakayoifanya pasipo ya swala haikubaliwi. Mwenye kuacha kusali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatii rehema zake kwenye riziki zake. Mwenye kuacha sala ni mtu haini na kalaaniwa na malaika mtu huyo, malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu tangu walipoumbwa. Ndugu Waislamu, je, ni hasara iliyoje kwa mtu kuacha kusali wakati hiyo sala ndiyo yenye kusimamisha dini ya Uislamu? Je, ni mpaka lini watu tamtii shaitani na kumukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri zake? Hivyo Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tu ni miongozi mwenye kufuata amri zake, na vile vile atujalie tuwe ni wenye kukatazika na makatazo yake. Pia vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu atupe mazuri duniani na akhera pia atupe na atuhifadhi na kila balaa. Alhadith Wa ani Burairah radhiyallahu anhu qala sami'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala ahad alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imepokelewa hadithi hii na Buraida Mola amuilia radhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ahadi kati yetu, ahadi kati yenu Yaani ahadi kati ya mtume na umma wake ni swala. Mwenye kuacha sala amekufuru. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na swala, kwani swala ndio nuru yetu siku ya Kiyama, siku ambayo hayatomfaa mtu mali yake wala alichokichuma hapa duniani. Wallahu tabaraka wa taala yakulu bi qawli yahtadi almuqtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'anu fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa aqimi salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.